Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tawala mahali hapa Bwana, tawala mawazo yetu, tawala kutembea kwetu, tawala hatua zetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Take control of our minds, oh God, in the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. You are the mighty God. Wewe ni Mungu uliye mkuu. Wewe ni Mungu wa uweza. Wewe ni Mungu uliyetukusanyisha mahali hapa. Wewe ni Mungu uliyetupa mahali hapa tuweze kukuabudu. Wewe ni Mungu uliyetupa madhabahu tuweze kulia mbele zako Bwana. Haleluya, tunalitukuza jina lako Bwana. Hata leo tuna uzima, hata leo tuna furaha, hata leo ndoa zetu zinaendelea kwa sababu ya mkono wako Jehova. Eba shalabaka sandia mahosha. Eba yaya. Pokea sifa na utukufu. Pokea sifa na utukufu jioni ya leo. Sema nasi jioni ya leo tupate kupona. Tutakase jioni ya leo kwa maneno yako Bwana. Kwa maana maneno yako ni maji yanayotutakasa. Kwa maana neno lako ni fimbo inayotuongoza. A rod of correction, my God, my God. Napenda maneno yako maana ni instruction to me, my God. I love you. Jesus, the Son of the living God. The Son of the living God. The Son of the living God. Hallelujah. Ayaboho shanda baya ndia shaka ya mama. Ililiandi makurubu shaka masoya. Eshetekelaha. Weka makao yako jioni ya leo. Sema nasi. Hey, fungua macho yetu ya kiroho, ondoa upofu kwa jina Yesu. Ondoa uziwi katika jina Yesu. Kwa maana tuna macho lakini hatuoni. Tuna masikio lakini hatusikii. Mandebeshe. Fungua masikio yetu leo. Tuweze kuona, tuweze kusikia neno ambalo Roho Mungu anayeambia makanisa, my God. Neno ambalo Roho Mungu anayeambia makanisa jioni ya leo. Tamalaki mahali hapa. Tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Glory to God. Mara nyingi tukiongea kuhusu spiritual warfare, vita vya kiroho. All right. Okay. Hallelujah. Watu wa Facebook, Mungu awabariki. Mmesema kwamba msikii sauti, kwa hiyo pastor atakata then ataanza upya. Mungu awabariki sana, tunawapenda. Hallelujah. Nachotaka kusema ni hivi, mara nyingi Wakristo tukisikia vita vya kiroho huwa tunawaza shetani amekuingilia, kavuruga mambo, kwa hiyo inabidi uombe sana. Lakini yesterday nilikuwa nawaambia wakina Pamela, tulikuwa tumebaki usiku. Bwana alinifundisha jana kitu kizito sana. Akasema warfare inaanza kwenye mind yako. Warfare inaanza kwenye mind yako. Ukibelieve kitu ambacho sio kweli, umekwenda. Kwa sababu anybody ambaye atakuja kwako kutaka kukuambia kama sio kweli, hautakubali. Imani huja kwa kusikia. Na unajua the capacity of thinking, you don't need a degree to have the capacity of thinking. Kila mtu ana capacity yake ya kufikiria, ya kuthink. How deep you go to those thoughts, wewe ndio unajua. Lakini vita vyetu vya kwanza wala sio, afadhali hata shetani akupe kansa. Kwa sababu unaweza kusema nita fast for 40 days, kansa itaondoka. Kansa ya hapa ni hatari sana. You think vitu ambavyo haviko. You fear something that is not there. Yani you are running from something that is not chasing you. Bwana asifiwe. Kwa wale wenye waume, ukiwaza tu mume wako atatoka, unasikia kama kizunguzungu unajatoka bado. The devil is a liar. I pray that God will give us ability to hold our minds. To hold our minds. Hallelujah. Kwa sababu once we believe something that is not God, not only is not God, even in the natural, in the personal relationship na mtu mwingine, ukimwazia visivyo, you treat him bad. So I pray that God will give us a solid mind so we will be able to think like God. Mungu awabariki. Amen. Hallelujah. Hallelujah. I hope watu wa Facebook mnasikia sasa. Hallelujah.
Haleluya. Mungu awabariki sana. Tutakwenda kumkaribisha Pastor Donis aendelee na ibada. Haleluya.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya jioni hii njema ambayo ametupa kwa neema yake. Tunamshukuru Mungu kwa matendo yake makuu. Tunamshukuru Mungu kwa vitu ambavyo anatutendea mwaka huu, mwezi huu wa 9. Tunamshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo kwa neema ya Mungu tunayapata haya tunayoyapata. Haleluya. Haleluya. Mungu ni mwema. Bwana asifiwe sana. Nitajiandaa sasa kumkaribisha mtumishi wa Mungu, lakini kabla sijamkaribisha mtumishi wa Mungu nataka nikuombe usimame uwasalimie watu wawili watatu, halafu tutarudi kuweza kuendelea.